إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala akibainisha katika kitabu chake fadhila kubwa ya mlinganizi anayelingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan, ni nani aliye na maneno bora zaidi kuliko yule aliyelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mema. Waqala innani minal muslimin, na akatangaza wazi kuwa yeye ni katika wale waliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii aya Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha ubora aliyompa mlinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Njia hii ya kulingania ambayo ndiyo njia waliipitia mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwemo mbora wao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala aseme na kuweka wazi, hadhihi sabili, hii ni njia yangu. Anayeitaka njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atizame katika hii aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa atangaze wazi kuwa hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ujuzi wa hali ya juu. Ana wa man ittaba'ani, mimi pamoja na wale wanaonifuata. Kwa hiyo ikiwa wataka kuwa katika khawas, wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa karibu zaidi kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi njia ni kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo lolote zuri katika hii dunia ni ghali, hata likiwa ni jambo la kidunia. Kaif likiwa lile jambo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala aliloliwekea ajiri kubwa mbele yake. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Ibadallah, njia ya kulingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapeleka watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, imejawa na mambo ya kuudhi na yahitaji subra.
Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka ajiri kubwa kwa wale wenye kusubiri. Yaqulu jalla wa ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wenye kusubiri ujira wao bila hisabu mbele yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mlinganizi mbora kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha kusubiri katika hili jambo. Qala Allah ta'ala, wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun. Subiri, haikuwa subra yako isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili ya yeyote katika viumbe, wala usiwe na huzuni na wale walionao wala ukhalifu, wala usiwe na dhiki na mipango wanaoyapanga. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia tena mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum, subiri kama walivyosubiri ulul azmi min ar-rusul, wala usiwafanyie haraka. Wayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akimweleza mtume wake kuhusu mitume wale waliopita, amwambia walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah walaqad jaaka min naba'il mursalin. Walaqad kudhibat rusulun min qablik, walikadhibishwa mitume kabla yako e Muhammad. Fasabaru ala ma kudhibu, wakasubiri katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakasubiri katika da'wa waliolingania pamoja na kuwa walikadhibishwa. Fasabaru ala ma kudhibu wa udhu, na wakaudhiwa katika njia ya da'wa. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea nusra baada ya hapo, waudhu hatta atahum nasruna. Kwa hivyo yote atakayesubiri katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, abshir bin nasr min Allah subhanahu wa ta'ala. Fasbiru ya ahla sunna, subirini enyi ahli sunna katika ulinganizi wenu, na msubiriane baadhi ya nyinyi kwa nyinyi. Subirini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ajiri yenu iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، كما vile Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwa na subra katika njia ya da'wa, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akawasubirisha waumini wawe na subra katika ule msimamo wa sawa walioshikamana nao. Yaqulu jalla wa ala, am hasibtum man tadkhulu aljanna walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. أم حسبتم من تدخلوا الجنة, je, mnadhania mtaingia hivi hivi tu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walamma yatikum mathalu alladhina min qablikum, na bado hamjapata mifano ya waliowapata waliokuwa kabla yenu. Masathum alba'sa wadh-dharra, walipatikana na misukosuko na mitihani na madhara. Wazulzilu, na walitikiswa na mitihani. Vipi leo wataka kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala usitikiswe na njia ya mitume? Haiwezekani wallah. Allah subhanahu wa ta'ala يقول في كتابه وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Ikiwa mitume wa Allah walikuwa na maadui, basi yoyote anayefuata njia ya mitume lazima atapatikana na kile kilichowapata mitume. Ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Watu watakaopata mitihani zaidi ni mitume wa Allah, kisha kila anayejifananisha zaidi na mitume wa Allah basi ajue atapewa mitihani na kuonjwa ili ujulikane ukweli wake katika jambo hilo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala endelea kusema wasulsilu, walitikiswa waumini kabla yetu, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka ikafikia mtume katika mitume wa Allah na wale walioamini, kwa namna walivyoudhiwa na mitihani iliyowapata, mpaka wakafikia kusema mata nasrullah, ni lini itakuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema ala inna nasrallahi qarib. Ibadallah, mitume wa Allah walipata tabu katika da'wa, lakini walisubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى عن أنبيائه وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وما لنا ألا نتوكل على الله, tuna nini sisi, kwa nini tusimtegemee Allah subhanahu wa ta'ala? Waqad hadana subulana, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza katika njia zetu, tuko katika njia sawa. Wala nasbiranna ala ma adhaytumuna, ikiwa wabora wa viumbe hawa walisubiri kwa udhia waliopata katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa kaifa bina nahnu ibadallah. Ibadallah, ukijua jaza ya subra utafahamu ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza sana katika kitabu chake. يقول الله سبحانه وتعالى واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Subiri, Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa yule ambaye ni mwema. ويقول الله سبحانه وتعالى عن أهل الجنة, watu wa peponi watakapoingia peponi, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Malaika watakuwa wakiwabashiria watu wa peponi na kuambia salamun alaykum bima sabartum, amani iwe juu yenu kwa sababu ya subra mliyokuwa nayo, ikawa subra ndiyo sababu ya wao kuingia peponi. Musa alayhi salatu wassalam, watu wake wamjilia na kulalamika juu ya maudhiko waliyopata kutoka kwa Firaun. Qala ya qaumi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lilmuttaqin. Akawaelekeza katika kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kusubiri, na mwishowe Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza Firaun na jeshi lake. Na katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza sababu ya kuwanusuru Banu Israil: watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Israila bima sabaru wadammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wama kanu ya'rishun. Ibadallah, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aeleza tukio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba. Qala kaanni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya darabahu qaumuhu faadmauhu. Mitume walikuwa wakipigwa wakitokwa na damu. Leo walinganizi wa leo ni kipi kinachowapata kikubwa? Ni maneno pengine kutoka kwa watu. Watu walipigwa, wengine wakauawa, damu yao ikamwagwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuhusu huyu mtume na kusema fahuwa yamsahu ad-dama an wajhihi wa yaqul Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Hawa ni mitume wa Allah, dhirwa fi sabr li ajli Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Subhanaka Allahumma bihamdik.